Kwa mara nyingine Wakenya walijitokeza kwa wingi katika miji mikuu nchini ikiwemo jiji la Nairobi, mji wa Machakos, Nakuru, Mombasa, Kisumu miongoni mwa miji mingine kuendeleza maandamano. Kwa sasa wakishinikiza serikali kutekeleza baadhi ya matakwa yao. Katika maeneo tofauti vuta ni kuvute zikishuhudiwa kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji, huku maafisa wakilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji. Katika baadhi ya hospitali watu kadhaa wakiripotiwa kupelekwa kutibiwa kutokana na majeraha ya risasi. Jijini Nairobi, wahudumu wa afya walionekana kuwasaidia majeruhi wa maandamano kwa kuwapa huduma za kwanza. Katika mji wa Mombasa, spika wa bunge la kaunti hili alijitokeza katika maandamano hayo, ambapo wananchi walimkemea na kudai kama hawataki mwanasiasa yeyote katika maandamano haya. Hali hii iliathiri masomo katika shule moja mjini Kakamega baada ya wanafunzi kuathirika na vitoa machozi vilivyorushwa na wanapolisi kwa waandamanaji.
Tumechoka venye wanatutreat. Tumekuja hapa County Assembly, tunataka youth policy ndo tutoke hapa. Na hivyo tunalala hapa.
Na sisi kama vijana tumeghadhabishwa sana. Vijana hapa wengi wamesoma, si ndio? Lakini hawana ajira. Vijana wameingilia uhalifu kwa sababu hawana pesa mkononi.
Sisi tulikupea kura na ulikuwa mtu muungwana sana ukifanya kampeni. Kwanza ulikuja ukachukua kura ya bodaboda. Unaona mimi ni bodaboda? Unaona niko na kofia? Hakuna mafuta. Kenya tuko na mafuta. Teremshe bei ya mafuta ikuje 100 vile ilikuwa kitambo.
Polisi waliendeleza harakati zao za kuwadhibiti waandamanaji, ambapo baadhi ya wanapolisi walionekana kutokea bila sare rasmi za maafisa wa polisi. Baadhi ya vijana walioandamana wakiwa wamebeba bendera za Kenya walionekana kukamatwa na maafisa hawa.
Naitwa Peter Njogu. Ya, mimi nimeshikwa tu pale, nilikuwa nimenunua bendera yangu na firimbi yangu nikashikwa. Wameniambia, huyo kwanza ameniambia nabadilisha serikali aje sasa. Natetea nchi yangu. Ya, sina maneno mengi.
Acha, umesema makosa yako ni yapi?
Wajaniambia mpaka saizi. Kununua bendera na kupuliza kipenge yangu. Na simu yangu wamenishika. Yeah.
Wakakwambiaje?
Hakuna kitu wameniambia mpaka saizi. Wameniambia ni
Tofauti na awali, waandamanaji hao walionekana kuwakamata wahalifu walionekana wakijaribu kuharibu biashara za watu. Isaac Musyoka, Undugu TV.